Wananchi wanafurahi baada ya kusikia Chama amesha saini mkataba wa mwaka mmoja kuitumikia Young Africans. Taarifa zikoje za Cuba? Chama ni mali ya wananchi ama bado mazungumzo yanaendelea baina yake na Simba Sports Club?
Taarifa zilizonazo kwenye meza yangu za Cuba ni kwamba Chama tayari ameshasaini Yanga mkataba wa mwaka mmoja ambao una kipengele cha kuongeza mkataba mwaka mmoja mwingine kama ataperform vizuri ndani ya kipindi cha miezi 6, na atakuwa anafinya kibindoni, yani anaweka kibindoni shilingi milioni 35 kama mshahara kwa mwezi, lakini pia dola milioni 500 zimetosha kumchukua saini yake kwa muda wa mwaka mmoja. Kwa hiyo niseme tu sisi tunamtakia kila heri kama mashabiki wa klabu ya Simba, mashabiki wakubwa kabisa na kindakindaki wa nchi hii. Tunamtakia kila heri huko anakokwenda. Amehudumu pahala anapoweza, anatupa mchango wake sehemu ambayo anaweza. Yes, kwa hiyo mengine tumwachie Mwenyezi Mungu ndo anayejua. Wakati ndio huo hakimu wa kweli. Zama za Chama ndani ya klabu ya Simba zimefika tamati na ameweza kuamua kwenda kucheza timu nyingine ambayo ni Yanga. Sisi hatuwezi kuwa na chuki naye wala beef naye. Sisi tunamtakia kila heri kwa sababu mpira ni maisha yake na yeye amechagua mpira ndio uwe sehemu ya maisha yake.
Kwa hiyo hamto mind kukasirika.
Sisi hatuasirika chochote na zetu, sisi tofauti na Yanga. Wakiachana mchezaji leo paka Yanga paka leo wamemkunjia Fiston Kalala Mayele. Unaona vizuri? Sisi tumeachana Yasi Mkude, mimi nakutana kina Mkude huko mtaani, tunapiga story kama kawaida. Ndio wachezaji wa Simba, ndio mashabiki wa klabu ya Simba hao wenye weledi na maarifa, ndio viongozi wa klabu ya Simba hao ambao sisi tukiachana na mchezaji tunaachana naye moja kwa moja. Tukiachana na mchezaji tunaachana naye moja kwa moja. Hatumfuatilii kwenye page yake tukaanza kumtukana wala kumkashifu. Chama it's over and Simba, na hatuona sehemu yote tunamnyoshia vidole wala nini. Tuko hivyo, lakini angalia wenzetu wale. Wameachana Faisal mpaka leo wanamwandaa, mpaka majini wanamtumia. Wameachana Fiston Kalala yeye mpaka leo anatumia mpaka vibwengo ofisini kwake, kazini kwake, akilala akisinzia na waota Yanga, wanamtumia majini, Juni Makata, Subiani, wote kila Sharifu, kila Maimuna, wote wameshawatumia. Kwa hiyo binafsi niseme kwamba Yanga ni watu wa ajabu sana. Ni watu ambao hawapendi amani, hawapendi kuachana na mtu vizuri. Sisi Simba tukiachana Chama it's over. Na thank you katoka pale kuna official statement ya klabu ya Simba. Hutaona mwanachama wa klabu ya Simba analia wala anasoneka wala anaenda kumfokea Chama wala anamtukana. Itakuwa it's over, tutafungua new chapter kwa ajili ya Simba yetu iliyo bora.
Nafasi yake Chama kwenye kikosi cha Simba tokea 2018 mpaka hii leo, taarifa ambazo zinazoenea kuondoka Simba, una nini la kumwambia Clatous Chota Chama kama kweli anaondoka?
Alikuwa ni mchezaji mzuri ndani ya kikosi chetu. Amehudumu kwenye eneo la kiungo mshambuliaji na baadaye mwalimu akampeleka kwenye eneo la kushoto winga mwongo, lakini pia kaisaidia Simba pakubwa. Mafanikio ambayo klabu ambayo nao kwa sasa hivi kwa klabu namba 7 barani Afrika, naye pia ni mmoja ya watu ambao wameweka jasho lake na nguvu yake. Huwezi kumbeza kwa hilo. Mpaka anaingia kuwa mchezaji miongoni mwa wachezaji bora wa muda, wafungaji bora wa muda wote katika ile top 10 naye yumo. Maana yake magoli hayo mengine aliyapata akiwa na klabu ya Simba. Unaelewa? Simba ikaingia kwenye timu 10 bora barani Afrika, maana yake naye pia jasho lake lipo. Simba ameingia kucheza robo finali za CAF Champions League 5, 4 CAF Confederation Cup, CAF Champions League 4, lakini CAF Confederation Cup 1, maana yake pia naye jasho lake limo ndani. Maana yake sio mchezaji ambaye unaweza kumbeza kwamba wao anaondoka ndani ya klabu ya Simba kwamba hana mchango kabisa ndani ya klabu ya Simba. Hapana. Na maana mchango wake upo na sisi tunaheshimu kile ambacho amekichanga. Ndio maana tunasema tunamtakia kila laheri huko anakokwenda yeye na maisha yake na familia yake. Sisi tunamtakia kila laheri kwamba Mwenyezi Mungu amsimamie huko anakokwenda. Sisi huko ameshamaliza na muda wake umekwisha. Tulimpenda ila wengine wamempenda zaidi. Kwa hiyo yeye aende, tunamtakia kila laheri. Mwisho wa siku sisi wote ni watoto wa mama mmoja. Manake ligi ya Tanzania inahitaji kuheshimishwa na kuendelea kutukuzwa na hatimaye kuwa ligi bora zaidi ya hii namba 5 ambayo tupo barani Afrika.
Shukrani. Mo, Dr. Mo, tuko vizuri?
Safi, niambie.
Mema kabisa.
Kwa matabara.
Unaona mambo yanaendelea kutaradadi. Tumeona Simba wametangaza pre-season yao inaenda kufanyika Misri kule. Unaizungumziaje? Ni nchi sahihi ya Simba kwenda kufanya pre-season?
Yes, of course ni nchi sahihi ukizingatia Misri ni moja ya mataifa makubwa yaliyoendelea kiuchumi, kimazingira, kijiografia, lakini pia ni mji ambao umejengeka vizuri, lakini pia ukizungumzia mji mzuri zaidi barani Afrika unazungumzia Cairo, Misri. Ndio mji wa kwanza. Alafu mji wa pili unajua mji gani? Johannesburg, South Africa. Alafu mji wa tatu unajua mji gani?
Zanzibar, Tanzania. Yes, kwa hiyo ni mji ambao wameuchagua mzuri. Ismailia washa kwenda before. Msimu wa juzi Simba alikuwa Ismailia. Kuna hoteli ile ambayo wamekwenda. Washa kwenda msimu wa juzi, sio msimu jana. Msimu jana Simba alikuwa Uturuki Ankara. Wao msimu huu tarehe 5 Simba la flight na kwenda Ismailia Uturuki, yani Misri. Lengo ni kwenda kupata mazingira mapya, kumpa mwalimu muda wa kukiandaa kikosi, saikolojia ya wachezaji kutengeneza, wachezaji ambao wanaingia maingizo mapya ambao yatasajiliwa dirisha hili kubwa, kuwapa na kumpa nafasi mwalimu na benchi la ufundi kuwazoea wachezaji ambao waliopo wapya na hatimaye kuinject mifumo, weledi, maarifa na falsafa kuelekea msimu ujao, malengo na nini ambacho tunatakiwa tuende kukiachieve msimu unaokuja. Ni jambo jema kwenda Misri ukizingatia Simba msimu ujao tunacheza shirikisho. Kwa hiyo hata timu ambazo unakwenda kufanya nazo mazoezi kama vile kujipima, unasema kujipima nguvu au friend match wakati iko kule ni timu tatu ambazo nyingi zitakuwa ni zile ambazo zinashiriki shirikisho. Kwa hiyo ni jambo jema kwamba unakwenda mazingira ambayo kwanza ni mazuri, mwalimu apate utulivu, lakini pia wachezaji baada ya heka heka mwaka mzima nao pia wanapata muda wa kurelax, wanapata program za mwalimu za mazoezi kuanzia asubuhi, mchana na jioni kuna eneo moja ambalo inakuwa halina kashikashi nyingi mpaka ufanye distance. Ukiangalia ile hotel tutatana pale Misri ni kwamba viwanja vya mazoezi viko eneo moja, swimming pool eneo na eneo la kulala liko eneo moja. Hauhitajiki kusafiri kutoka kwenye eneo moja point A kwenda point nyingine kwa ajili ya kuweza kutafuta maybe labda uwanja, training ground au na vitu vingine. Kwa hiyo niseme tu ni jambo sahihi na sisi tunatakia kila la heri klabu yetu inapoondoka hiyo siku ya tarehe 5 na kuelekea huko nchini Misri kwa ajili ya kuweza kupata hiyo kambi ya mwezi mmoja ambako watarejea huko tarehe 6 kwa ajili ya kujiandaa na ufunguzi wa Simba Day au tamasha kubwa la kihistoria, tamasha la kimpira au sikukuu ya Simba ya Simba Day.
Simba Day safari hii mmewalika APR kutokea pale nchini Rwanda. Mnaona ni kipimo sahihi? Tunaona mwaka jana Mtani alimdondosha Kaizer Chiefs hapa.
Kila mmoja na mipango yake. Sisi kwanza ja confirmed, yeye APR imesema tu mitandaoni, klabu ya Simba haijatoa official statement ya kusema kwamba tumewalika APR kwenye Simba Day. Hapana, hizo nimeziona tu mtandaoni. Alafu mimi mzee za Cuba sijazipata hizo taarifa. Kwa taarifa ambazo ninazo kwenye faili langu za Cuba, hiyo haimo, hajaja. Kwa hiyo ikija nitaongea na wewe ali mzuri. Bahati nzuri ni mtu ambaye tupo eneo moja, tunakutana kila siku. Kwa hiyo nitalizungumza baadaye, lakini niseme kama utakuja APR sio wabaya, ni timu bora, ni timu nzuri. Kikubwa ni kupata testi na upate kufurahisha wana Simba wako ambao mwaka mzima mlikuwa nao kwenye kikikakala, lakini pia kutambulisha jezi na kutambulisha wachezaji wapya. Ndio malengo ya Simba Day, labda nikwambie kitu. Kwa hiyo hata kama tujamaa kucheza na Ihefu, Simba lengo lake kubwa ni kutambulisha wachezaji wa msimu unaokuja na jezi, hata kama tukicheza na Namungo au na Coastal Union, unaendelea vizuri. Kwa hiyo haijalishi. Kwa hiyo binafsi niseme kwamba likifika hiyo taarifa ya nani anayekuja kucheza na Simba, kama mwaka jana tumecheza na Power Dynamo ambao tulikuwa na pia bahati nzuri kukutana naye kwenye Champions League. Kwa hiyo ikatupa experience nyingine nzuri. Tumemfunga kwenye Simba Day, lakini kwenye Champions League ikawa ngumu. Draw kama mbili pacha. Kwa hiyo binafsi niseme tunasubiria maelekezo ya uongozi na timu yetu ya klabu ili tujue kinachojiri baadaye kwenye Simba Day anakuja nani au nani tutacheza naye.